Hivi sisi Wajaluo na Waluhya ni kitu kimoja. Wangapi wamekubali Wajaluo na Waluhya ni kitu kimoja? Nione. Mimi nataka niombe hapa, kama wewe ni Mluhya ambao ameoa Mjaluo, kwa sababu tumeleta Osotsi nyumbani leo usiku hii, lazima tuone ufanye kazi, jenga taifa leo na kesho pia. Wajaluo ambao wameoa Waluhya tunataka wajenge taifa kesho. Mimi jambo langu muhimu nataka mnisikie hapa Luanda. Kwa nini tunasema Kasongo lazima arudi nyumbani? Kasongo ameita Raila kama mchawi. Aliita ama hakuita Raila mchawi? Ameita Raila mtu wa kitendawili. Aliita Raila ule mtu ya kuondoa reli, ya kung'oa reli, na baadaye akasema ati yeye ndio atampeleka Raila mpaka Bondo. Alimpeleka ama hakumpeleka? Wangapi wamesema Kasongo lazima aende nyumbani? Nione. Kwa sababu Kasongo pia isisemekane ya kwamba goons ama wauni ndio walimpiga Osotsi. Osotsi ni mtu wa Kisumu. Osotsi ni mtu wa Kisumu. Wale walimpiga Osotsi walitumiwa na watu wa Ruto, na lazima tuseme ni Ruto. Na nasema ya kwamba mimi kama wakili nitasimamia hiyo kesi to the end. My brother Osotsi, I'm with you and I'll defend you and I will be part of your legal team. Nifanye kesi ya Osotsi ama sifanyi? Wangapi wamekubali nifanye kesi ya Osotsi? Jana mliona watu wa ODM wanasema hao ndio viongozi wa ODM, walienda kumwona Kasongo, walikuwa wanafikiria ya kwamba watapatiwa heshima, lakini Kasongo akawaambia ya kwamba hakuna mambo ya zoning, na akawaambia nyinyi muamue kama mnataka to be part of the broad-based government. Wakati huo aliweka viongozi wa UDA kila mahali, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Kwa hivyo sisi tuna vita na Kasongo na UDA, lazima arudi nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo arudi nyumbani? Nione. Arudi nyumbani ama sirudi? Arudi nyumbani ama sirudi? You people in ODM, I want to say that in the life of the party, we have never, never had a secretary general as good as Sifuna. Na Raila alisema when Sifuna speaks, he speaks for Raila and he speaks for the party. Kwa hivyo mimi nasema Sifuna, there is nowhere you are going. You are still the Secretary General of ODM. Wangapi wamekubali na hiyo? Na mimi kama Orengo Nyatieng, mimi kama Orengo Nyatieng, mimi kama Orengo Kidi, mimi kama Orengo Koko, mimi kama Orengo Nyawawa, nimetosha kuwa party leader ama sijatosha? Wangapi wamekubali Orengo awe party leader ya chama cha ODM? Sisi tunasema ya kwamba Linda Mwananchi ndio sasa chama kikubwa ama vuguvugu kikubwa sana katika Kenya hii, and we must produce a presidential candidate. Wangapi wamesema Linda Mwananchi lazima iwe na presidential candidate? Nione hapa Luanda. Luanda oye! Luanda oye! Na wangapi wanakuja Kisumu kesho? Wangapi wanakuja Kisumu kesho? Wangapi wanakuja Kisumu kesho? Fikeni Kisumu Muone vile Osotsi atalakiwa na watu wa Kisumu. Wale walikuwa ni goons. Kesho muwe washahidi muone vile Osotsi atalakiwa kule Kisumu. Na kesho nataka muone vile Sifuna atalakiwa kule Kisumu. Wangapi watafika nione? Wangapi wanafika nione? Na chama cha ODM tumekataa katakata. Hawezi kuuza chama cha Raila Amolo Odinga, na tutakaa hapo kuona ya kwamba chama cha Raila Amolo Odinga iko imara na Kasongo aende nyumbani. Nikisema harambee mnasema nini? Nikisema harambee mnasema nini? Hebu nione kwa vidole ni nini? Luanda ni nini? Asanteni sana. Tukirudi hapa, Osotsi will be the governor of the county of Vihiga. Asanteni sana, asanteni.
Sasa tuko na viongozi wengi kwa sababu Linda Mwananchi ni timu kubwa sana. Ukifanya uondoke na bado sijapeana jackpot ya leo, shauri yako, si ndio? Ukitoka kabla hujakula pesa ya Nairobi, shauri yako. Haya, kuna viongozi wengi hapa. Daktari Abakobe wala alikuwa ameshazungumza, Pauline Njoroge ameshazungumza, tuko na Doreen Ambogo. Ako wapi Doreen Ambogo? Asimame hapa kwa sababu yeye ni wa kutoka hapa. Dr. Peter Sore yuko wapi? Asimame hapa tafadhali. Tuko na Brayo Yobra kutoka Imara Daima. Danvers Makori yuko, tafadhali wacha wale wa hapa ndio wakuja hapa Brayo. Kama sijakwambia usimame hapa tafadhali, tupee tu nafasi. Bright Shitemi yuko na sisi hapa. Kuna jamaa anaitwa Otondo MCA Tambua. Kuna Gishana Obonyo rafiki yetu kutoka Likoni ambaye alituandalia mkutano pale Mombasa, tunakutambua sana. Kuna Mose Baba ambaye anatoka Teso South. Alafu nikikutaja tafadhali kaa chini tu. Alafu kunaye Daniel Onsare kutoka Nyaribari Masaba. Ndugu yangu Civilizer yuko wapi? Aje asimame hapa. Civilizer ndiye alitufanyia mkutano mkubwa pale Mombasa. Walisema vijana wadogo hawawezi kazi, wanaweza hawawezi. Walisema ni moto ya gazeti iwake isiwake. Haya, tuko na rafiki zangu hapa, Honorable Otieno Ngesa kutoka Dandora, asimame. Ako wapi? Otieno Ngesa yuko wapi? Otieno Ngesa yuko na sisi hapa. Mheshimiwa Okelo kutoka Huruma, hawa ni watu tumetembea nao kutoka Nairobi. Kennedy Odhiambo Odis Odat yuko pale kutoka Embakasi South. Esau Okelo kutoka Migori, asante sana ndugu yangu, unaweza kuketi. Mheshimiwa Ayoli yuko wapi? Mheshimiwa Ayoli, Mheshimiwa Ayoli yuko wapi? Huyu anatusaidia kazi sana. Na dada yangu rafiki yangu Caroline Mariusu yuko wapi? Asante sana. Alafu kuna Ahmed Sharif anaelewa pia yuko na sisi hapa. Asa Abedo, thank you very much. Alafu kuna Engineer Kibori rafiki yetu kutoka Nakuru, alitufanyia kazi nzuri pale Nakuru, unaweza kuketi tafadhali. Mheshimiwa Fred kutoka Kilimani yuko na sisi hapa. Tom Madanji kutoka Nyando yuko na sisi hapa. Jacob 002 kutoka Embakasi East. Nikikutaja tafadhali keti chini. Wale mtapea mic ni watu wa Nakuru hapa. Si Nakuru. Unaona watu wananichanganya. Vihiga, si ndio? Haya. Jacob 002 nimeshasema. Wilson Murundo kutoka Kangemi alikuwa hapa. Sande ameongea kutoka pale Parklands. Tito Mahanu yuko hapa kutoka kule Dagoretti North. Mheshimiwa Peter Palanga yuko wapi? Peter Palanga ni MCA kutoka kule Naivasha. Yeye ndiye alikuwa host wetu wakati ambapo kipindi ya Nakuru inang'ara, iling'ara haikung'ara. Nimnyime kitu nisimnyime. Ya macho hapa Luanda ni ngapi? Ati soo mbili, soo tatu, tao moja, tao moja. Ni ya macho. Nimnyime tao, nimnyime tao. Ngoja nimnyime tao, ngoja nimnyime. Ako wapi Palanga? Akuja nimnyime tao. Haya, Mheshimiwa Joseph Chebukaka kutoka Tongaren, ako wapi? Ako na sisi hapa. Festus Nyongesa kutoka Sehendu, Jora Momogi kutoka Ugenya. Sasa wale ambao nilikuwa nimesema watusalimie, ako wapi? Wale wa hapa tafadhali. Wewe ni wa?
Comrade Power! Comrade Power! Kama unaamini one time, one time, nipe kidole, nipe kidole. Mimi ndio naitwa Ingolo. Sasa Sifuna, mimi ndio Ingolo Nesta Madaga. Na mimi ndio naenda kureplace Osotsi kama senator wa Vihiga. Wapi vijana ambao wanasimama na mimi? Asante, asante. 27.
Haya, tunataka muweke nidhamu. Sema jina yako na useme mahali umetoka tafadhali.
Harambee! Mimi naitwa Dr. Peter Sore na najiunga na hii kikundi, jeshi la Linda Mwananchi, na nawania kiti ya ubunge ya Vihiga.
Asante. Kuna Karaya Mokaya hapa kutoka Dagoretti North. 1 minute please. Name and where you come.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Akidiva Mugesan, mtoto wenu kutoka hapa Chambiti, na mimi ndio nasimama MP kule Westlands. One time.
Haya, harambee. Mimi ndio Arafat Ikumu wa Sabatia. Nilisimama 2022 na Mheshimiwa Osotsi, na 2027 bado nasimama kiti ya ubunge kule Sabatia. Osotsi akiwa ameshikilia Vihiga mzima, mimi nimeshikilia Sabatia, na mimi nasema Linda Mwananchi ni one term, na president wetu ni Sifuna. Harambee! Asante sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Gerard Kaitano Sululu, natoka Chwele Kabuchai Ward. Sisi ndio kiboko ya Wetangula.
Kama wewe si wa Vihiga, tutakosana hapa saa hii. Mnataka tukosane? Kama wewe si wa Vihiga, tafadhali subiri tu nitakupatia. Songa songa, tulia, wewe ni wa Nairobi.
Watu wa Luanda, habari ya leo. Mimi naitwa Doreen, natoka Shamakhokho na nataka kukuambia Sifuna, leo ukirudi nyumbani usome kitabu cha Mathayo 7:7-8. Ni hayo tu.
Umeshika hiyo kitabu, ni nyinyi mnafaa kusoma. Haya.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Sungu Oyo, Comrade President. Mimi ni wa Kisumu na tunasema one term.
Nitakata hii program saa hii. Lazima tukue discipline. Tumesema watu wa Vihiga wapewe nafasi. Watu wa Vihiga wameisha. Wewe ni wapi?
Harambee! Nionyeshe kidole, kidole, kidole kimoja, kidole kimoja. Asanteni sana. Mimi naitwa Honorable Lubonga Tatayo. Mamangu ndo hapa Vihiga na mimi babanga kwa Malava. Mimi ndo narudisha huyo MCA wa Manda Shivanga wa 2027 nyumbani. Wasifanyie kazi Ruto.
Watu wa Malava msimchague. Tumesema watu wa Vihiga waongee. Wewe ni wa Malava unaongea kwa nini? Haya, watu wa Vihiga wameisha, si ndio? Wewe ni wa wapi?
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Teddy Litunya na mimi ni Sifuna, nasimama MCA West Bunyore Road hapa Vihiga.
Harambee! Harambee! Maseno mko? Maseno mko? Mimi ndo Gilbert Oluoch, student Maseno. Asante. Kuna mtu amebaki? Haya, twende Nairobi.
Wavijana we, wavijana team, wavijana ria. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa kutoka kwa bunge la wananchi Jacaranda. Sisi ni tunafanya Sifuna amenona, amenona kama Ruto anakonda. Umeona, mmejaona? Mashemeji, huyu Yesu amezaliwa na Yesu amezaliwa ni Sifuna. Sifuna ndugu yangu, ukirudi nyuma ndugu yangu tuko na wewe, lazima usimame rais, upende usipende, na tuogopi Kasongo. Sifuna